Hello ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano. Guys, tumevunja record. Team Strong, Kenyans in Gulf, tumevunja record. Wakenya hivi nyinyi hamna pahali pa kupeleka pesa. Yaani mtu anaenda tu mahali popote, anachukua wheelchair, anaweka miguu ya ng'ombe, alafu nyinyi mnaenda hapo na uturuma twenu mnaanza kumchangia. Wakenya hamchoki kuchanga TikTok. Team Strong ni nyinyi naongea na wewe. You either hate me or love me for telling you the truth. Alafu mko kwa mitandao mkisema pesa ya Saudia haisaidii, pesa ya na mko kwa michango za TikTok. Ni lini mtaacha michango za TikTok? Yaani hata mtu anaenda anachukua nyanya anaeka hapa na to make the matter worse anajipaka lipstick za ketchup kwa nini? Mtu anakuja hapa anawadanganya, anaenda hospital, anaenda sijui wapi, pipe zinajazwa sijui hiyo ketchup, lipstick, sijui whatever. Mtu anakuja hapo anajilalisha, alafu munaanza kumchangia. Baadaye anaanza kuwaita wajinga. Eh? Yaani 3.7 mtu munamchangia tu, mtu anameza ni nyanya tu ameweka hapa kwa mdomo, alafu anajipaka ketchup. Wakenya mume, yani Team Strong, why hamna mahali pa kupeleka pesa? Hamna pahali pa kupeleka pesa yani. Simrudi basi Kenya, kama mmetosheka na pesa rudini Kenya. Munachanga michango za TikTok, munachangia huko wakati ambao mamako amekunywa turungi, wakati ambao watoto wako wanashinda kwa njia wakifukuzwa juu ya school fees. Yaani mtu tu anapanga tu na bibi yake vile. Na ni wanaume kwanza, wanaume wa TikTok wamekuwa waombaomba hata kuliko wale viwete wako kwa street. TikTok, yani wanaume, yani mtu anaenda tu kwa hoteli, anasema nani atalipa hii chai, nani atalipa hii chai. Wanaume siku hizi ndio wako kwa TikTok. Hmm? Wanawake wa Gulf mtachanuka lini? Najua mtanitusi but I will tell you the truth. Mnatuaibisha. Yaani mtu siku hizi TikTok mtu anashinda TikTok 24/7. Hao wanaume wenye naongelelea mnawajua, wanashinda TikTok 24/7, wanajifanya wao ndio lawyers wa TikTok. Hmm? Yaani mtu anakaa siku mzima unakaa TikTok, unaenda mpaka kwa hoteli unaambia madem, aki nani atanilipia hii chai, nani atanilipia hii chai yaki, eh? Nani atanilipia hii nyama? Kama mtu unaona kanajitokeza hapo kwa comment section, haki ni ngapi? Haki mimi nitalipa. Hmm? Ni lini wake nyinyi wakati ambao mko na shida mnaonanga watu wa Kenya wakikuja hapo kuchanga changa michango ati tumchangie tu pesa ya ticket, tumchangie arudishe pesa yenye anadaiwa na huyo boss, tumchangie amewekelewa kesi ya she was stealing a gold, eh? Mshaona Wakenya wenye wako Kenya wakiwachangia? Ah, nyinyi Team Strong mnanikosea, mnanikosea yani. Ni nini mbaya? Taibrushufi. Yaani ni nini mbaya? Hamna mahali pa kupeleka pesa kabisa kabisa. Na sio wanaume, wanaume wamechanuka, wanaume hawachangi TikTok ngo. Wanaume wenye wako Gulf hawachangi TikTok ngo. Wanawake wenye wako Gulf. I'm sorry to say this but you guys you will have to forgive me. It pains me. Mi nashinda TikTok nikiwaangalia tu, nawaangalia tu, nawaangalia tu wenye mnachanga nawaangalia tu. Yes, pesa si yangu, lakini inaniuma. Inaniuma kwa sababu huko kwenu nyumbani wazazi wako wanakutegemea, lakini you are not helping them. Unaona afadhali usaidie wenye wana omba omba wa huko TikTok. Kila saa tap tap the screen, please send me gift, send me gift. Team Strong mnajulikana hata tarehe zenye mnalipwa. Mtu anawachanganya, anawachanganya, anaingia mpaka kwa WhatsApp. Kidogo kidogo unamtumia nudes zako. The moment unamtumia nudes zako, that is now when he will be using you vile anataka. Kwa sababu hata kwambia umtumie 20K ukose kumtumia, hata kuanika uchi wako utaonekana kwenye mitandao. Team Strong, why? Mimi nimeambiwa hizi vitu na mtu akaniambia ukitaka kunini kushika wamama wa Gulf vizuri, we waingize box wapeleke polepole mpaka wakutumie nudes zako. Alafu sasa hapo ndio utakula pesa vizuri. Utakuwa tu unakaa kwa nyumba unatumiwa pesa kila mwezi. Jesus, mimi nimeambiwa na mtu na akanitumia Hiyo kitu nimeitumia Maina, nikatumia kwa group ya ma YouTubers. Mpaka hizo voice za huyo mtu na picha zenye ametumiwa. Ni vile tu hatutakangi kuanika mabeshte zetu wengine. Yani you guys, are you desperate? Yani mko desperate in such a way that you have a, as in, yani unakaa tu chini hivi. Does it mean nyinyi hamna mahitaji? Does it mean ni wanaume wangapi wenye wakon pale TikTok? Tuanzie tu na Kizagla, Omosh Kizagla muli. Huyo ni celebrity. Wewe sio celebrity. Huyo ni celebrity. Mulimjengea nyumba, sivyo? Ule mwanaume mwenye alikuwa anabeba mtoto hapa kwa jacket, ule wa motorbike anadanganya vile wamekosana na bibi yake. Kumbe ilikuwa uongo, alikuwa atengeneze pesa. Wakatengeneza pesa wakakuja wakawaanika. Haya mama, Baba Blesu. Baba Blesu si aliwadanganya yeye ananga bibi, aliachiangwa mtoto na bibi akaenda. Kumbe bibi alikuwa hapo mkichanga pesa. Kila saa Baba Blesu anakuja anawaambia huyu mtoto hana chakula, haki ya nani, Kenya kumekauka. Guy, what Team Strong wanatuma gift, wanatuma pesa. Haya, huyu mwingine wa lipstick, Shepherd. Akawachanganya hapo mpaka mkamixkika. Eh? Alafu the sad part ni mkishachanga ndio mnakujanga mnaanikwa, watu wanaanza kuwaonyesha madharau. Huyu mama ya Kamotho mkamjengea kinyumba kikubwa wakati ambao mamako analala kwa kasoko, kwa kawani, kwa ka single room na ni huko ushago. Si hata ujengee mamako hata one bedroom na choo. We kazi yako ni kulisha wanaume huko TikTok. Wanaume siku hizi na nyinyi mumekuwa aje? Yaani mtu anakaa TikTok siku mzima akiambia watu nitumieni gift. Ati hii pombe italipwa na nani? Ati hii nyama we kwenda huko unaosha choo hata hiyo nyama ukuli. Alafu uko na guts za kutumia mwanaume wa TikTok nini? Tuwaletee hiyo video ama tuwaletee tusiwalete? Na ndio maana nilisema we have to create a Telegram. Kwa sababu mnatuaibisha kabisa. Hao wanaume guys, mimi I always tell you guys, afadhali shetani mwenye unamjua kuliko malaika mwenye umujui. Hawa wanaume wa online wachanaeni na wao. Ni wanawake wangapi Team Strong mumekulwa na online wanaume? Mumekulwa pesa, pesa, pesa mumekuliwa. What is wrong with you Team Strong? Omba omba TikTok kila saa. Yani Team Strong have come to realize ni kama hamna mahali pa kupeleka pesa. Si hata mpele, hey, Jesus. Si hata kama mamako hataki pesa au majirani wanataka. Na hata kama hivyo, kama pesa umetosheka, si urudi kwenu Kisagi, si urudi kwenu Kenya. Saa hii tax imeongezeka, kila kitu imeongezeka, enda ukae huko, maisha imepanda manzi. Ah, we wacha kutuchomea picha. Sasa mbona utumie mwanaume nudes zako? Atakuwa na take advantage ya hiyo. Aki Team Strong, why are you doing this? Yaani nyinyi ndio number one mpaka watu wa TikTok, watu wa Kenya wameshawazoea, mpaka wanajua payday yenu, tarehe yenye mnalipwa. Unaona tu mtu tumekuja hapo na lipstick, wanaume wamekuja hapo na wamejipaka lipstick, wao ni wagonjwa kabisa. Ukiangalia mtu ako na sijui ile inaitangwa aje ile hapa, ha? Wewe choo unaosha, umetusiwa na Mwarabu, Clorox umeinhale, unaumwa na kichwa juu ya dry spell. Ni nini mbaya? Chakula hata ukuli, sijui nini. Unapimiwa chakula ni kama uko kwa hey, guys, guys, mimi nimechoka. Nimechoka manzi. Lakini mbona Wakenya wako hivyo? Mbona Team Strong ni nini? Yaani mbona wako hivyo? Team Strong, why? Why are you sending kila saa mko TikTok mkichanga changa, eh? Karangu Muraya si yeye anasaidianga, ni nyinyi huwa mnachanga, si ndio? Watu ni watu wa Nyako. Nyako si yeye anasaidia watu, si ni nyinyi mnachanga hizo pesa. MC Chris ni nyinyi bado mnachanga hizo pesa. Nyinyi wote, mumeni, yani mimi hata sijui. Wakenya, Wakenya. Anyway guys, acheni tumalizie hapo.
Tutakuja next time. Please subscribe to our channel. Make sure umesubscribe.